Tuko na Godlisten Muro, karibu tuzungumze naye kuhusiana na namna ambavyo mchezo wa Simba umetamatika ikiwa ni robo fainali ya mkondo wa kwanza hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa na Simba akipoteza goli 1-0. Muro, mambo vipi?
Eh bwana, poa poa, niko salama kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Kiufupi, tathmini yako kwa kile ambacho kimetokea kwa mnyama Simba akishindwa kuondoka na ushindi katika uwanja wa nyumbani, na yeye matarajio yake ni kutamani kutinga nusu fainali, lakini ameshindwa kutumia vizuri uwanja wa nyumbani leo.
Yes, nafikiri kwa mara ya kwanza katika historia ya timu hizi mbili kukutana, Ahly na Simba, Simba dhidi ya Ahly. Nafikiri ndio kwa mara ya kwanza Simba anapoteza nyumbani. Haikuwahi kutokea katika nyakati zote ambazo wamewahi kucheza, Simba akapoteza nyumbani dhidi ya Ahly. Na ni football na ndivyo unavyoweza kuzungumza, kwa sababu leo nilikuwa natazama ni 7-1, yani 7 versus 1. Kwa nini nasema hivyo? Simba wametengeneza nafasi takribani 7 clear ambazo walikuwa wanaweza kutazamana na golikipa Shobeir, lakini wameshindwa kuconvert. Ahly ametengeneza nafasi moja ya hatari. Nikisema ya hatari si kwamba hakutengeneza chances nyingi, lakini nafasi ambayo walikuwa wameipata ndo ile ile ambayo Mohamed Hani alicross mpira ndani, Inonga akawa ameumenya, golikipa harakati za kuutoa ukakutana na mshambuliaji ambaye alikuwa tayari yuko katika eneo sahihi akaukamwisha wavuni. So kitu ambacho pekee unachoweza kukisema ni quality. Ahly kiukweli, tuwe wazi na tuzungumze kwa bila kupepesa macho, bila kumumunya mumunya maneno. Wamecheza kwa game management. Yani wamecheza kwa style ambayo utaona walitunza nishati kwa kiwango cha juu. Matukio ambayo walikuwa unaona wanakuwa intensive kwa maana ya kuongeza nguvu na spidi ni machache sana kwenye mchezo huu. Sasa kama wanaweza wakacheza tu kwa kutumia nishati ya kawaida dhidi ya timu ambayo ilikuwa imetumia nishati kubwa sana kutengeneza nafasi zao na bado wakafanikiwa kuondoka na bao 1-0, inakuonyesha bado kuna kasafari karefu kidogo cha kwenda kwenye nusu finali. Kwa hiyo kwa mantiki ya swali lako la kushindwa kwenda kwenye nusu finali, ndo quality tunayoiongelea. Angalia substitution ambayo wameifanya wao ya Mahmoud Kahraba, Reda Slim pamoja na Mohamed Magdi Afsha, itakuonyesha kama players wao wanaweza wakaanzia benchi katika mchezo wa hadhi ya robo finali. That is quality. Kwa hiyo kuna eneo wanatakiwa wafanye reshuffle. Moja ya kitu ambacho Simba wanatakiwa wakifanye kiukweli, hata kama leo wangeshinda 2-0, bado ningeendelea kusema reshuffle inatakiwa ifanyike kubwa sana. Yaani chekecho lile kabati na mashelfu, vitu vingi vipanguliwe, shughuli ianze upya. Otherwise itakuwa story ya nusu finali mara kwa mara, lakini inakuhitaji kuwa na quality kubwa sana. Wana mwalimu mwenye quality ya juu, Benchikha ni bingwa wa shirikisho msimu uliopita akiwa na Union Sportive de la Medina Alger, lakini mwalimu alikuwa anafanya bora, ana kina Amin Mahius, akina Kenduchi, alikuwa na hawa akina goalkeeper Guendouzi, Alexis na kadhalika. Lakini kwa Simba kinachomisi katika yale mambo matatu, kwa maana ukiacha uongozi, eneo la benchi la ufundi na quality ya players, kwa sasa Benchikha anaweza akapiga mark time hata misimu 5, lakini kama quality haitabadilika ili iweze kumeet ubora wake, tutazurura sana. Na
Ina relate vipi kwenye mbinu za mwalimu ikiwa alikuwepo kwenye dirisha dogo akashauri pengine aondoke Baleke na Phiri then waje wa Fred Michael pamoja na Jobe, huku kwenye mchezo muhimu kama wa leo tukiona mwalimu hajaanza na namba 9 pase?
Kabisa ameanza na viungo 6 takriban, kwa sababu hata Kibu akiwa Mbeya City yeye na Rashid Mchelenga ndo walikuwa wanacheza kama strikers, lakini muda wote ambao amekuwa Simba ni kiungo kwa maana anatokea pembeni. Sikuelewa mara ya kwanza wakati kikosi kinaanza nani atasimama juu, nikiamini ni Kibu, lakini huwezi amini muda mrefu wa mchezo alikuwa anasimama Saido Ntibazonkiza, huku Chama na Kibu akitokea pembeni. Ilikuwa ni bahati kwa Ahly kwa sababu Rami Rabia na Mohamed Abdel Monem ni madefender wa kiwango cha Afrika, ni madefender wenye quality ya juu. Kucheza dhidi ya mchezaji ambaye kwa height tu na mapambano ya mipira ya hewani, namna ambavyo anaweza akatani kwenye contact nje ya boksi, walikuwa kwao wanafaidika zaidi. Kwa hiyo nafikiri mantiki ya mwalimu huenda ilikuwa ni kuumiliki mchezo. Ukicheza na Ahly, obvious viungo wao watacheza sana mpira.
Obvious fullbacks wao Ali Maaloul pamoja na Mohamed Hani wakijoin utaona watapossess. Kwa hiyo twende tukabattle nao kwenye namba. Huenda mwalimu alikuwa na plani nzuri kabisa tushindane kwenye idadi. Of course akafanikiwa wachezaji sita kwenye eneo la kiungo dhidi ya wachezaji nafikiri takribani wanne kwa Ahly ambao walikuwa wameanza nao kwenye kipindi cha kwanza kwenye eneo la kiungo, wanne mpaka watano, kwa sababu striker alikuwa anabakia mmoja tu kwa maana ya Anthony Modeste, na wakati ule ambao Percy Tau alikuwa akijoin ndani kufanya strikers wawili, lakini Ahly wanne dhidi ya viungo takribani sita wa Simba. Mwalimu alikuwa ametarajia walau kuufanya mchezo huo mikononi mwake, ili next step ni kwenda sasa kuiandaa timu ready kwa ajili ya kushambulia.
Kwa performance tulivyoiona, unaiona Simba ikienda kufanya tofauti kule Cairo kwenye uwanja wa ugenini?
Yote yanawezekana katika football, ni namna gani mnavyoweza kuwa busy kwenye kutekeleza mpango kazi wa mwalimu wa ugenini. Obvious Ahly atafunguka, hatacheza kwa kutunza nishati kama alivyocheza katika siku hii ya leo. Kama atafunguka, maanake probably wewe jukumu lako namba moja itakuwa ni kumzuia asiongeze mzigo wa mabao, kwa sababu kadri atakapoongeza mzigo wa mabao aggregate kwake itakuwa inambeba. Namba mbili, unaweza ukawa na plani ya kutumia players ambao wanaweza kuwa better kwenye counter attacks. Otherwise mambo yatakuwa magumu.
Shukrani sana.
Asante sana.